Kama taifa tunahitaji sasa kuwa na mfumo huru wa makundi maalum wakilishi bungeni yasiyopitia vyama vyovyote. Maanake huyu mwakilishi wa NGO leo hii alitakiwa asipitie chama chochote. Na Uganda kule ana wabunge 560, kati hao wabunge 560, wabunge 60 hawatokani na chama chochote cha siasa Uganda, wanatokana na makundi mbalimbali ya wafanyakazi, asasi za kiraia, vyuo vikuu, sijui nani, waandishi wa habari na makundi mengine ya kijamii. Kwa hiyo na sisi tunadhani kwa sababu tayari tumesha aidiana kwamba tunakwenda kutengeneza katiba mpya, nadhani katika sehemu ya muhimu sana iwepo kwenye katiba mpya ni kutengeneza muundo wa bunge letu ambalo litakuwa na makundi haya: vyama vya siasa, wabunge ambao wanatokana na vyama vya siasa, wabunge ambao watakuwa ni wanasiasa lakini hawafungamani na chama chochote za kisiasa, yani mgombea huru. Alafu kuwe kuna wawakilishi wa makundi maalum, makundi mbalimbali ya kijamii ambao hawa wanachaguliwa na makundi yao, alafu majina yanapelekwa tume, alafu wanapelekwa bungeni au kwa utaratibu mwingine utakaouweka. Naona hilo ni jambo lingine ambalo linaweza likawa linatumika vizuri sana. Kwa hiyo tunapopata wawakilishi wa makundi, nadhani ni vizuri kuzingatia hilo kwamba kwa hatua inayokuja huko mbeleni, kwa sababu sasa hivi, kwa sababu sasa, kwa sasa sio swala la katiba, basi huko mbele tuwe na bunge ambalo linahusisha makundi mengi, tuwe na bunge ambalo lina sura ya utaifa, kwa sababu haya ni makundi ya kijamii, tuna majimbo, tuna viti maalum, tuwe na pia wabunge wa kutoka kwenye makundi maalum ambayo yanachaguliwa nayo makundi, iwepo iwe swala la katiba. Na huu ndio muda mwafaka kuzungumza haya, kwa sababu ni rahisi kuona umuhimu huo wakati huu. Ni rahisi kuona umuhimu wa hii ninayozungumza wakati huu. Siwezi nikazungumza haya mapendekezo baada ya uchaguzi, kwa sababu si rahisi watu kuona faida. Wakati huu tunapochaguana, wanapochaguana vyama huko, tunapoelekea kwenye uchaguzi, ni vyema tukakumbushana kwamba kuna umuhimu wa kupeleka bungeni makundi kadhaa ya kijamii yakawe sehemu ya bunge. Kwa hilo ni pendekezo ambalo linakuja, lakini linatokana na mifano tunayoiona. Mchakato kwa mfano huu wa CCM tuliouona wa ndani wa NGO pamoja na makundi maalum tayari unatupa picha kwamba haiwezekani mtu akawa anawakilisha kundi fulani lakini hilo kundi lenyewe alishiriki kumteua au kumchagua. Kwa lazima tuwe na mchakato ambao ukisema ni mwakilishi wa wafanyakazi, wafanyakazi washiriki kumchagua au kumteua. Ni mwakilishi wa NGO washiriki katika kumchagua. Ni mwakilishi wa makundi fulani washiriki wafanyakazi, kwa mfano mwakilishi wa viongozi wa dini washiriki kumteua. Hilo ni jambo ambalo nadhani litaleta ule ushirikishwaji, lakini litaleta ule uwakilishwaji ambao ni sahihi kabisa tunapoelekea kwenye kujenga bunge ambalo linakuwa ni shirikishi, na bunge ambalo liko kwa ajili ya wananchi, na bunge ambalo linakuwa lina demokrasia kuruhusu wale ambao wanakwenda bungeni kwa ajili ya makundi yao kuyasemea hayo makundi bila woga, lakini bila kushindwa kutimiza yale majibu, tunaweza tukasema majukumu matatu ya bunge ambayo ni kusimamia serikali, kutunga sheria na kuwawakilisha wale wananchi wanaowakilisha.